Hivi kuna utofauti gani kati ya umbea na taarifa?
God have mercy upon us.
Mbea unaweza ukapiga naye stori leo, kesho yako ukazikuta kwa mwenye nazo. Sasa nani mbea kati ya wewe uliyeleta stori za yule na mimi niliyemrudishia stori zake mwenye nazo? Halafu unaniambia eti nakupa hizi siri lakini usimwambie mtu, wakati na wewe uliambiwa usimwambie mtu, halafu umeniambia au umeniona mimi sio mtu.
I wonder.
Na kiukweli umbea unawasha, unakondesha. Kwa hiyo umeona usikondeshwe na siri za watu, bora unipe mimi, wewe upumue, ujambe. Halafu unaniambia eti nisiseme, ina maana mimi ndo nisipumue? Hatari, fakti zingatiwe hapo. Lakini taarifa, umeona mtu anakabwa pale, ukasema ngoja nikimbie niwaambie ndugu zake waje kumtetea. Kwako ni taarifa safi, ila kwa wale wanaokaba ni umbea, kwa sababu haikuhusu. Ungepita ukatembea. Mind your business kama darasa. Sasa kuna siku ulitokea msiba mtaani kwetu, ila majirani zangu wote walikuwa wajui, nikawa wa kwanza kumpa taarifa mwenye nyumba.
Okay.
Na kuna kitu kizuri kama kuwapasha habari wasokuwa na habari, akina Bikira Maria, wewe si Gabrieli, yani unakuwa star ghafla. Wanakuuliza kwani ilikuwaje, we mwenyewe hujui vizuri, unawaambia nache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Sasa nilipokuja kwa majirani zangu nikakuta wamefunga milango hawapo. Roho iliniuma sana. Nikawa naomba hizi taarifa wasizijue ili nionekane star kwa kuwapa habari moto moto, kwa sababu wakiwa washazijua sio za moto tena, zimepoa. Shenzi kabisa.